Kama si wenyewe tunasikia, lakini hatuendi, yani mpaka viboko vitokee hivi ndo tutajikuta tumejipata kule kwenye ule wito.
Mi nafikiri tu ni roho ya kukosa imani, kwa sababu kama mimi ningewasikiliza watumishi wa Mungu, yawezekana labda kipindi hicho lakini pia huwa inatokea kwa kusudi ili kuwafundisha watu jambo fulani.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Amen, amen. Sawa kabisa. Hii namshukuru Mungu ilikuwaje mpaka ukatuletea hii kwanza namshukuru Mungu. Stori yake ilikuwaje ama idea nzima ya nyimbo hii ilikuwaje?
Idea nzima ya wimbo huu ni pale nilipokuwa napitia mapito fulani fulani kwenye maisha, lakini nikakaa nikatafakari, nikasikia sauti inaniambia ndani yangu, pamoja na mapito yote napaswa kumwambia Mungu asante.
Mm.
Na katika shukrani ndipo huwa vinatokea vitu vingi sana.
Amen.
Ndiyo, kwa hiyo baada ya shukrani tu nikamshawishi Mungu akanifanyia wepesi nikavuka.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo shukrani ni ya muhimu sana.
Ni ya muhimu sana kwenye maisha hata kama unapitia changamoto ya namna gani.
Haleluya. Msikilizaji, umeipata hiyo kwa uzuri kabisa. Haijalishi uko wapi, unapitia nini, uendelea tu kumshukuru Baba kwa wakati wake atatenda kama alivyotenda kwa mtumishi wake Magreth hapa.
Yeah, kabisa.
Yes, Magreth, tupe experience yako mara ya kwanza kabisa kuingia studio ilikuwaje?
Mara ya kwanza kuingia studio ilikuwa shughuli.
Hebu tuelezee, kuna mtu anatusikiliza hajawahi kuingia studio, anatamani kujua hivi mambo huwa yanakuwaje huko studio.
Yaani mara ya kwanza kuingia studio, yaani kuna ile.